Siku zote wanapendeza kabisa.
Wewe bwana, mnyama leo anashuka dimbani, yeye akiwa mwenyeji anacheza na timu tishio ambayo haijafungwa katika hatua ya makundi. Orlando, wewe unaizungumziaje kama shabiki wa mpira?
Orlando ni timu kubwa, ni timu bora na timu maarufu Afrika. Lakini tukumbuke vile vile Simba ni timu kubwa sana Afrika. Sasa hivi timu yoyote katika Afrika ikiambiwa kwamba inakuja kucheza na Simba lazima inaanza kujifikiria mara mbili. Kwa hiyo Orlando na wenyewe wanakuja kukutana na timu ambayo ni timu kubwa na timu tishio Afrika, hasa kwa Lupaso hapa au uwanja wa Mkapa.
Timu nyingi sana zimekuwa zikiogopa sana kucheza na Simba wakiwa hapa nyumbani kwao Simba. Simba leo atapata ushindi.
Kwa Mkapa hatoki mtu, Lupaso hatoki mtu. Hatujui idadi ya magoli ni mangapi, lakini lazima Orlando wataenda kuhadithia kwao walichokutana nacho taifa.
Yaani pumzi ya moto.
Watavuta pumzi ya moto kupita kiasi. Lengo letu ni kufika nusu fainali. Tukose ubingwa wa bara, hatutaumia kama tukikosa kwenda nusu fainali, tutaumia kupita kiasi. Kwa hiyo Orlando lazima leo avute pumzi ya moto sana kabisa.
Wanasema adui yako muombe njaa. Washikaji wa kijani leo wako upande wa Orlando na wameshanunua jezi kibao. Unawaambia nini mashabiki wa Yanga?
Hawataamini macho yao.
Wewe hawataamini.
Hawataamini macho yao kitakachotokea.
Ulivyotoka nyumbani umekuja na matokeo gani Simba?
Sijabeba matokeo ufukoni mwangu. Nimekuja nikijua tu Simba inakuja kupambana na itapata ushindi.
Ushindi wa magoli mangapi labda?
Siwezi kukadiria magoli mangapi, lakini tunataka tuwatoe Orlando Pirates.
Unavyoona wewe katika pande mbili zile katika